Ni miezi miwili sasa hivi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayuko Ikulu Dar es Salaam, yuko mapumzikoni kwao Chato huko, na hii ni kutokana tuna hofu ya kupata virusi vya homa ya mapafu ya corona. Tunafahamu rais ni moja kati ya nembo za taifa, yani mtu muhimu sana katika nchi. Kwa hivyo ni muhimu akawa pembeni ili kujiepusha na corona. Wanasema kinga ni bora kuliko tiba, lakini kuwa Chato hakujamzuia kuzungumza na Watanzania kuhusiana na taarifa za kupotoshwa kwa wananchi juu ya corona, taarifa mbalimbali ambazo rais anaona inafaa zitolewe, amekuwa akizitoa akiwa huko huko Chato. Juma lililopita alizungumza mengi tu kwamba corona si inatisha kama ambavyo watu wengi wanasikiliza kwenye mitandao. Wanaona kwenye mitandao watu wengi wanapotosha kwamba serikali labda pengine inatangaza takwimu ambazo sio sahihi. Yeye akakanusha kwamba si kweli kwa hayo yote ambayo yanaandikwa kwenye mitandao. Bwana, leo hii pia Jumapili Mei 17, 2020, rais amezungumza kutokea Chato kule, na kuna kauli ambazo nitanukuu hapa, utamsikiliza amezungumza kitu gani rais wetu Magufuli, na nimekujuza kwamba yuko Chato, hayuko Ikulu kwa miezi miwili sasa hivi kwa sababu ya janga hili la corona, na amekuwa akitusisitiza kwamba hata sisi tujifungie ndani kwa sababu tunaweza kupata homa hii kali kabisa, homa hatari ya mapafu inaitwa corona COVID-19, ambayo dunia nzima inapigania kuitokomeza nchi zote duniani. Naweza kusema hivyo, karibia nchi zote duniani zimeipata homa hii ambayo inawezekana ikabaki kuwa historia katika miaka mingine ijayo, kwamba mwaka 2020 kulikuwa na homa kali ya mapafu inaitwa corona, ilisumbua sana dunia mpaka shule na vyuo vikafungwa na vitu vingine kama hizo. Bwana, kauli ya kwanza ya rais anasema kwamba wakati corona inaingia niliwaomba Watanzania tuombe kwa siku tatu. Nashukuru sana Watanzania kwa sababu wote tuliomba, tulifunga na Mungu amejibu na Mungu ametusikia. Nashukuru sana wachungaji, masheikh, maskofu na Mungu ametusikia. Amezungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania JPM leo Mei 17, 2020. Kauli nyingine anasema kwamba kwa trendi hii inavyoonekana ikiendelea ya maambukizi ya corona kupungua, wiki ijayo nimepanga kufungua shule na vyuo, lakini pia nitaruhusu michezo, yani ligi kuu iendelee. Rais Magufuli leo Mei 17, 2020 akiwa Chato. Lakini pia kuna kauli nyingine amesema, mimi mtoto wangu au kumzaa amepata corona, akajifungia, akajifukiza, akapiga malimao, sasa hivi ni mzima kabisa, anapiga push up. Msije mkadhani mimi sijapata mtu wa karibu mwenye corona, tuondoe hofu. JPM amezungumza kauli hiyo leo Mei 17 akiwa Chato kule kwao 2020. Kauli nyingine anasema kwamba kuna mambo ya hovyo yanafanyika, kila mtu akifariki wanakimbilia kumpima corona. Mtu amefariki unampima ya nini? Nguvu za kumpima wanazo na kumhudumia akapona hawana. Mtu anapofariki kwa ugonjwa wowote hata wa corona lazima azikwe kwa kawaida. Corona si Ebola. Amezungumza kauli hiyo pia leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania JPM Mei 17, 2020. Kauli nyingine anasema kwamba kuna rafiki yangu mmoja injinia alipata kiharusi akapelekwa Muhimbili, wakampima wakasema na corona, amepelekwa Amana, watu anamwogopa kisa eti ana corona. Ndugu zake wakamtoa wakampeleka Aga Khan, wamechukua vipimo wakakuta ni mzima kabisa, hana corona, amepona na yuko nyumbani. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezungumza hayo leo Mei 17, 2020 akiwa Chato kule nyumbani. E bwana, hii yote ni kwa ajili tu ya kuwatoa hofu wa Tanzania ambao wanadhani corona ni moja kati ya magonjwa hatari sana ya kukimbiwa. Watu wengine wako radhi kushinda njaa nyumbani ili tu wasipate corona mtaani. Kumbe corona ni hofu tu ambayo uko nayo inaongeza ukali wa ugonjwa. Lakini pia kuna kauli nyingine kuhusu mipaka. Tunafahamu karibia nchi sita, kuna Zambia, kuna Kenya, jana wamefunga mipaka kwa siku 30, bado Uganda hawajafunga bado. Amezungumza pia kauli hiyo Rais Magufuli juu ya kufungiwa mipaka. Anasema sijaona umuhimu wa kufunga mipaka kwa sababu tuna majirani zetu na tunawapenda. Juzi nimezungumza na Rais Museveni na ametuuzia tani za sukari 26,000. Tungefunga mipaka tungepata hiyo sukari ya Uganda. Unakuta dereva anazuiliwa sijui kwenda wapi, wakati ametoka Dizimu hadi huko ametembea kilomita 1000 na kitu na hajaanguka. Rais Magufuli amezungumza hivyo. Sasa hapa inaonekana imekuwa ni dongo fulani kwa rais wa Zambia pamoja na Kenyatta wa Kenya, kwa sababu madereva zaidi ya 1000 wamezuiliwa katika mpaka kule Tunduma. Bwana, zaidi ya madereva 1000 wamezuiliwa kule wasiingia kwa sababu ya hofu ya kwamba madereva kutoka Tanzania wanaambukiza sana, I mean wana virusi vya homa hii ya mapafu ya corona. Kauli nyingine anasema kwamba kuna mashirika ya ndege yameshabuku watalii hadi mwezi wa 8, ndege zimejaa, wanakuja kwa sababu wanajua ukweli Tanzania ni salama. Nimetoa maagizo kwa waziri wa maliasili na uchukuzi waruhusu ndege zije na wasiwekwe karantini, wakapimwa joto iko sawa, waendelee tu na watalii. Bana, hii imezungumzwa pia leo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais John Magufuli akiwa Chato, akizungumzia zaidi kuhusu ishu ya watalii. Na kulikuwa na taarifa mitandaoni zinasema kwamba inawezekana Tanzania sasa hivi ikawa inakosa watalii kwa sababu ya corona, yani Tanzania inaficha sana zile takwimu za wagonjwa na vifo vinavyohusika na corona. Kwa hivyo kukawa na hofu kwamba inawezekana hata watu wengine kutoka nje wakawa wanaogopa kuwa na hofu ya kuja Tanzania. Mwana bana, sasa Magufuli pia amezungumzia kuhusu vyuo na pamoja na shule. Nimekujuza pia kwamba anafikiria kufungua vyuo wiki ijayo kama hali hii itaendelea kuwa hivi. Sasa tuombe Mungu tu, kwa sababu hata mimi sielewi kama itaendelea kuwa hivi. Kama itaendelea kuwa hivi maana yake mwaka wa shule utarudiwa au vipi? Kwa sababu ni miezi miwili sasa hivi naelekea mitatu wanafunzi hawajasoma, au kutakuwa kuna likizo kufidia huu muda au namna gani? Tuombe Mungu tu corona iishe ili kusudi watoto warudi shuleni, vyuo virudi na wanafunzi warejee mashuleni. Nikupe taarifa nyingine ambayo jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alimtengua naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, anaitwa Faustine Ndugulile, ambaye tetesi za chini chini za mitandaoni nilisoma wanasema kwamba ametoka tu kupona ugonjwa wa corona, aliugua, baada ya kupona ameondolewa. Sasa waziri wa afya Ummy Mwalimu amemshukuru Faustine Ndugulile aliyekuwa naibu waziri wa afya kabla ya kutenguliwa kwa uteuzi wake hapo jana. Kwa ushirikiano aliyompatia Ummy, amemkaribisha naibu waziri mpya anaitwa Dr. Mollel kwenye wizara hiyo. Katika nukuu yake, Waziri Ummy Mwalimu, mmoja kati ya mawaziri wenye kazi kubwa sana sana Tanzania sasa hivi, anasema kwamba asante Mheshimiwa Faustine Ndugulile kwa utumishi wako na ushirikiano mkubwa ulionipatia katika kusimamia sekta ya afya nchini. Kila laheri katika kuwatumikia wana Kigamboni. Hongera Dr. G Mollel, karibu sana Wizara ya Afya. Naahidi kukupa ushirikiano katika utekelezaji wa majukumu yako. Amezungumza Waziri Ummy. Kama tunavyofahamu, Faustine Ndugulile sasa hivi anabaki tu kuwa mbunge wa Kigamboni. Bwana bana, taarifa ni hiyo, corona inazidi kupamba moto, mipaka inafungwa siku hadi siku. Nimekujuza jana Uganda wametangaza kufunga mipaka kwa siku 30, hasa mipaka ya Tanzania pamoja na Somalia. Lakini pia Rwanda walifunga mipaka, mpaka wa Tanzania. Zambia pia walifunga mpaka wa Tanzania. Bado Uganda tu ambao kwa mujibu wa rais ndio amebaki kuwa rafiki yetu sasa hivi. Ndio maana hata juzi ziliingia tani 26,000 za sukari kutoka Uganda, kwa sababu Uganda bado mipaka yao iko open kwa ajili ya biashara. Ibana, ni hayo tu ya leo kuhusiana na rais wetu Magufuli. Tuendelee kumwombea awe rais aliyetukuka, na sisi tuendelee kujiombea pia na kuombea wengine, kwa sababu corona inaonyesha kuwa ni hatari sana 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 na inatisha kweli kweli. Japo rais anatupatia hofu, lakini hofu hii isije ikatupelekea tujiamini zaidi na kuona corona si kitu mbele ya maisha yetu. Mimi naitwa Felix, usiache kusubscribe.